Nataka kuchukua fursa hii kusema ya kwamba sisi kama watetezi wa walimu na KUPPET tuko hapa kwa mambo mawili ama matatu. Jambo la kwanza ni matumizi ya pesa ambazo zinakuja kwa kaunti yetu ya Bungoma ili kuendeleza michezo na mambo mengine katika hii kaunti. Sisi kama stakeholders hatujui ni pesa ngapi inakuja. Heads of institution, principals na head teachers pia wanalipa pesa, hatujui ni pesa ngapi imelipwa, ilhali watoto wetu wanaendelea kuumia. Mwaka uliopita tulikuja hapa kama vyama vya kutetea maslahi ya walimu, tukajadiliana na director ya kwamba mwaka huu ukianza ataita kikao ili tuangalie shida iko wapi. Huo mkutano hajaita, na tumeanza michezo. Tumeanza michezo mula wa riadha na drama. Walimu wetu na watoto wameumia wakati wa drama, na vile tunaongea hivi kuna baadhi ya wanafunzi ambao wako kule Tongaren na inatakana wakuwe Eregi, hawajashughulikiwa na watoto wako kule na walimu. Direct pesa zinasanywa katika hii kaunti yetu, na leo tumekuja hapa kama vyama vya kutetea maslahi ya walimu. Tumetembea ofisi zote tukilalamika juu ya mambo ya matumizi ya pesa na vile shule zetu zinaendelezwa hapa. Hakuna mtu ametusikiza. Tunaomba ya kwamba leo tuko hapa na tunasema ya kwamba county director sio Bungoma pekee, amefanya hapa muda ambao umemwezesha kuwa hapa, amemismanage county yetu. Tunaomba Ministry ya Education wampeleke kwingine mara moja. Ni jambo ambalo hatuombi, tunasema kama vyama vya kutetea maslahi ya walimu. Hata leo alijua tunakuja, ametoroka kuwa kwa ofisi. So tutarudi na tutaendelea kurudi. Hii ofisi ni public, na kama services sio mzuri, sisi tunatetea walimu wote kwa ujumla. Intimidation, county director anatembea kwa mashule day and night kusanya pesa kutoka kwa our principals and our head teachers. We are fed up na tunasema ya kwamba enough is enough. Bungoma.
As we are here, colleagues, we are so much disappointed. And indeed, we are very much annoyed. We've tried our best to ensure that our county transparency is taken care of. And even we feel it when it comes in terms of money. This is the only county in the country whereby teachers involved in various events, they are suffering. Principals are complaining about our county director. And even the sub-county directors are complaining. Today we call him and we inform that we are coming here so that we can share and find out where the problems are coming from. But unfortunately, he has run away. So we are demanding that our county director be transferred away from Bungoma. And in case he won't be transferred, we are going to block him. He will not move in any station. He will not address teachers in this county. Bungoma, we've been doing very well before he came to this county. We used to have the meetings to know how much money was coming from the ministry in terms of capitation. We are being told how much you are receiving from the principals and head teachers in terms of contributions. We are being told how much the county director could receive in terms of authority to incur expense in his office. But since he came to this county, we've never received any information concerning that. So because of that, we do not want our teachers to keep on suffering under his hands. As the two unions in Bungoma County, we say, if the ministry cannot be able to listen to us, we are going to force them to listen to us by chasing this man away from this county.
Generally, the teachers of Bungoma are very dissatisfied with the performance of our county director, Bwana Pius Ng'oma. Today, we wanted to have a meeting with him, but we have missed him. But what we had was so urgent that we had to communicate with the press so that the people get to know the status in which Bungoma County is. First, in addition to failure to manage co-curricular activities, our academics have really dropped. Last time we were in Kibabii, we were told over 4,000 Candidates of KCSE got E's and D minus. And this has only come during his period. The performance of this county has not been like that. Secondly, harassment of teachers. When our county director visits schools, he harasses them and demands for money and says this is government money, so don't stick on it. We wonder what he is supposed to do in this place. So our demand today as the leaders of Bungoma County is that we are tired with the Pius Ng'oma and should organize to leave this county as early as possible. That the recent promotions that were done were very unfair. We have realized very few members from this county passed those interviews. They have received letters, yet many were left out. We do not know why this has happened. So we are demanding also that our people be given their fair share of their promotions when the interviews are called.